Yaani mimi nilijua Mungu amekunyima tu macho, kumbe amekunyima hadi akili. Umfuate mwanangu mimi wewe? Wewe? Wewe?
Toka nafuta imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona, namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo
Kunambi, kwa nini uko hapa? Hujui kama ni hatari kwako?
Usijali, nimekufuata wewe. Nimejua wewe ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Nimetambua Happy. Unajua sihitaji kukupoteza tena. Nakupenda.
Baba, nilikwambia huyu ndio mwanaume sahihi kwangu. Mwanaume ambaye yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu. Yupo tayari kupoteza kila kitu ili mradi awe na mimi. Lakini haukutaka kunisikiliza. Mimi siwezi kuolewa na Aikan.
Happy, unajisikia hayo unayoongea? Unajielewa kweli wewe? Kuna mwanaume sahihi hapo? Eh? Mwanaume kipofu hata kupeleka wapi Happy wewe? Acha kuongeongea mambo kijinga hayo, pumbavu wewe.
Baba, umeshindwa kuthamini furaha yangu japo kidogo tu. Hii inamaanisha mimi sina umuhimu wowote ule kwenye maisha yako. Kunambi, hata wewe umetoka kuniambia muda sio mrefu kwamba inabidi niondoke kwenye maisha yako wewe uwe salama. Sitaki kuwa matatizo kwako. Umechelewa.
Ha! Happy.
Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona, namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe
Dokta, vipi na mwanangu, anaendeleaje?
Mmefanya vizuri kumwaisha. Tumeshampatia huduma ya kwanza. Kwa hiyo sio na wasiwasi, ipo chini yetu.
Dokta, naomba basi mjitahidi ili mwanangu aweze kupona. Maana ndio mwanangu wa kike wa pekee tu, huyo namtegemea, sina mwingine zaidi yake dokta.
Okay, sijali mzee wangu, hilo lipo chini ya uangalizi wetu, kwa hiyo itakuwa vizuri.
Halo?
Nisikilize mzee Kikoti, siko tayari kudhalilika peke yangu. Hii utadhalilika wewe mwenyewe. Najitoa kama usipofata masharti.
Kwani kuna shida gani mkuu? Nisikilize wewe. Mwanangu akija kufa na wewe kaburi linakuhusu. Sitakuwa na huruma na mtu.
Baba, samahani. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea. Lakini mimi sidhani kama nina makosa aina yoyote. Nampenda sana binti yako na ananipenda pia. Ndio ujue kwa mapenzi ni hisia. Sijawahi kuiona hata sura yake na sijui anafanana. Tafadhali, naomba unisamehe na sijapenda kwa kitu alichokifanya. Nampenda sana binti yako. Nampenda sana.
Unampenda nini? Unajua upendo kitu gani? Na ole wako ni kuona, sitaki nikuone hospitalini. Na nataka uondoke. Ole wako nikuone tena.
Baba.
Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake yani.
Kunambi. Kunambi.
Vipi binti yangu?
Baba, Kunambi uko wapi?
Okay. Kunambi amepelekwa nyumbani. Na yuko salama kabisa, usio na wasiwasi. Binti yangu, kwa nini umeamua kufanya kitendo kama hiki? Eh? Hivi una kama unataka kunipeleka pabaya mimi babako? Eh? Hivyo ukifa kwa kunywa sumu, mimi sitafungwa. Kwa nini unafanya hivi? Na huyu Kunambi anakuchanganya. Kwani nimekupa nini wewe? Eh? Mtu mwenye kipofu aoni binti yangu. Hebu funguka akili, funguka. Eh?
Baba, sio muhimu kwa sasa. Nataka kujua Kunambi uko wapi. Nina wasiwasi sana. Nahofia utakuwa umemfanya kitu kibaya.
Basi sawa. Ngoja tukamchukue Kunambi. Halo. Mlize. Sasa naomba unisikilize kwa makini, sawa? Naomba ufanye juu chini. Ukamtafute yule kijana Kunambi, yule kipofu yule. Ukishampata njoo naye hapa hospitalini haraka sana. Sawa? Naomba ufanye sasa hivi. Sawa, fanya hivi.
Karibu.
Asante. Kunambi, nimepata maagizo kutoka kwa bosi sasa hivi. Katoka kunipigia simu kuwa Happy amezinduka. Na baada ya kuzinduka, neno lake la kwanza anakuhitaji wewe. Kwa hiyo nimepigia simu hapa nikuchukue wewe nikupeleke hospitali.
Ni kweli unachokizungumza? Wewe vipi kuhusu Happy? Naye anaendeleaje?
Kuhusu hali yake mimi sifahamu, maana mwenyewe tu nimefanya kupigiwa simu.
Ni sawa. Basi tusipoteze muda. Twende kwa hospitali ambapo Happy anaponihitaji. Nisaidie kushika fimbo yangu ili mradi uweze kuniongoza.
Ah, sawa. Tuondoke.
Baba nisikilize. Nimepata taarifa mpenzi wangu Happy anaumwa na amelazwa hapo hospitali. So please, nimekuja kwa ajili ya kumuona and not anything. Yani sihitaji kitu kingine kile. Please, naomba niruhusu.
Nisikilize. Ni kweli Happy anaumwa. Tena anaumwa sana. Sana mpaka nimechanganyikiwa. Lakini hahitaji kumuona mtu yote zaidi ya Kunambi. Hata mimi mwenyewe amenikatalia. Mpaka aje Kunambi kwanza ndio tufanye mazungumzo. Lakini naomba usiwe na wasiwasi. Mimi Happy nitakuozesha wewe. Si unanielewa kijana?
Baba, Kunambi. Yaani Kunambi ni nani? Yaani Kunambi ana kitu gani hasa cha msingi ambacho kinafanya yeye apate nafasi ya kumuona mpenzi wangu na sio mimi? Kumbuka baba, tulishaongea Kunambi hana kitu chochote. Kunambi is just a small organism baba, tumeshaongea kuhusu hilo. Kwa nini anataka nafasi? Kwa nini? Kwa nini anakuwa na nafasi? Hebu please, naomba nielewe. Mimi nahitaji kumuona mpenzi wangu.
Baba, nisikilize, nisikilize please.
Subiri kwanza. Naomba unisikilize na unielewe. Nilishakwambia Happy nitakuozesha. Kumbuka binti yangu nampenda sana. Sihitaji kumpoteza. Acha kwanza aje Kunambi aje muone. Alafu tuone atazungumza nini juu yake. Sawa? Bogota, naomba mzuie Aikan asiende kumuona Happy mpaka atakapofika Kunambi. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Baba nisikilize, hapana baba. Nisikilize. Unajua yule ni mpenzi wangu. Hebu niachie basi mimi niende nikamwone please. Nisikilize, nisikilize. Basi niachie. Niachie. Nisikilize basi mimi nataka nimuone mpenzi wangu please. Naomba nisikilize sawa. Naomba niachie nikamwone please.
Epi, labda nikuulize swali. Hicho kitu ulichotaka kukifanya, ungeniweka mimi kwenye wakati gani? Ulitaka mimi niishi maisha gani? Epi, tambua ni mwanamke ambaye nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Vipi wewe unaweza kuishi bila mimi? Uhai wako ungepotea. Unadhani mimi ningekuwa kwenye hali gani? Sikufichi Epi, nakupenda sana na sihitaji kukupoteza. Tafadhali, moyo wangu unaniuma mimi, sijui hata nizungumzaje. Nakupenda Epi.
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu, lakini sikuwa na njia nyingine ya kufanya, kwa sababu mtu pekee aliyekuwa ananitia moyo ni wewe, na wewe umetoka kuniambia mimi kwamba ili wewe uwe salama inabidi niondoke kwenye maisha yako. Kuondoka kwenye maisha yako mimi siwezi kutoka alafu nikaendelea kuishi bila wewe. Na baba pia ananiambia ili niendelee kuwa huru ni lazima niolewe na Aikan, kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani. Siwezi kuolewa na mwanaume mwingine huku na kuona wewe Kunambi. Naomba unisamehe sana, sikuwa na njia nyingine.
Ni sawa, ni sawa Epi, mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe. Nipo radhi kufanya chochote kile kwenye maisha yangu ili nibaki na wewe, lakini naomba kitu ulichokifanya kisijitokeze tena, kisitokee tena Epi, kisitokee. Nakupenda, nakupenda.
Mzee, kulingana na dawa nilizompatia mgonjwa, tunahitaji kumpa muda wa mapumziko kidogo. Kesho akiendelea vizuri tutamruhusu.
Sawa, nimekuelewa dokta. Wewe kipofu, twende. Dokta ashizwa tuondoke.
Nasema wewe si ndo Kunambi? Wewe si ndo Kunambi? Nisikilize kwa makini. My name is Mr. Icon. The powerful man in the world never happened in me. Nisikilize. Stop following my doubt. Stop following my fears. Happy is mine. Happy ni kwako. Na ukiendelea, Kunambi, ukiendelea, I will kill you. Labda unifahamu, labda unifahamu. Naomba nikuonyeshe my other side of my face. Nitakuonyesha. Yaani kama ukitaka nitakuonyesha. I don't play. Sichezi, sichezi, sichezi. Wewe ni mtoto mdogo, umenisikia? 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 Eh? Umenisikia? Ukiendelea kufuatilia Happy, I will kill you. Fuck off.
Sitaki kuingilia kwenye maamuzi yangu. Wewe ni nafsi, mimi ni mwili. Ninachoamua mimi na inabidi unisikilize. Kukupa nafasi ya ushauri, usinipande kichwani. Pete inamhitaji mtu mwenye huruma na subira. Sawa, nimekuelewa, lakini hili ni agano la pete. Hauwezi kuimiliki muda wote, utagundulika tu. Ilham, nisikilize. Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.